Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu niachilie ajenda ya maombi. Namna ya kuishinda roho ya wenyeji wa mji inayokuzuia kutimiza kusudi la Mungu ulilolibeba. Na hapa tulikuwa tunapewa wajibu na majukumu, na moja ya wajibu na jukumu tulilopewa au tuliloambiwa na Mungu kwenye madhabahu hii siku ya leo ni kupeleka Injili.
Sasa kupeleka injili ni kusudi la Mungu. Na kama ni kusudi la Mungu, tuwe na uhakika, tusidhani ni kitu kirahisi tu kitaenda tu. Roho za wenyeji. Eneo lolote unaloenda lina wenyeji. Mahali popote unapoenda pana wenyeji. Ili ufanikiwe kulitimiza kusudi la Mungu, inategemea roho inayotawala hilo eneo, na inategemea nguvu ulionayo kuishinda hiyo roho. Kwa sababu unaweza ukawa umebeba kusudi la Mungu, unaweza kaa na vipawa, unaweza kaa na karama, lakini kama huna nguvu ya kushinda roho ya wenyeji, hilo kusudi ulilolibeba haliwezi kufanikiwa. Na mimi natamani Mungu atupe nguvu za kushinda hizo roho ili tuweze kufanikiwa katika jina la Yesu. Wanaamini waseme amen. Sema kila roho kwa sauti ya imani, kila roho kwa sauti ya mamlaka, kila roho ya wenyeji wa mji inayonizuia kutimiza kusudi la Mungu leo hii iachie, toka, achia kwa damu ya Yesu. Wanaamini waseme amen. Sasa kuna roho za wenyeji zingine zimezuia mpaka mtu mwenyewe hawezi kuomba. Kwa hata sema toka, sasa toka, anabembeleza. Shetani unambembeleza. Maombi ni ya vita. Hesabu 33 mstari wa 50 mpaka 56, neno la Mungu linasema hivi. Kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi ya tambarare za Moabu, karibu na Yordan, hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto wa Yordan na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu, na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka, nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki. Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo. Hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka utawapa kama kupunguka kwao. Mahali popote kura itakapomwangukia mtu yoyote, mahali hapo ni pake, mtarithi kama kabila za baba zenu zilivyo. Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakao wasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa. Kisha itakuwa kama nilivyoazimia kuwatenda wao, ndivyo nitakavyowatenda ninyi. Na kila mwenye uhai aseme amen. Sema hao mtakao wasaza, kwa sauti ya imani, hao mtakao wasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba mbavuni mwenu, watawasumbua. Watakuwa kama nini? Sindano wapi? Machoni. Kama miiba wapi? Ubavuni. Watawasumbua. Sasa tuanzie pale ilipoanzia. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli watakapovuka mto wa Yordan na kuingia nchi ya Kanaani, jambo la kwanza wanaotakiwa kulifanya, wawafukuze wenyeji wote wa nchi watoke mbele yao, ili waweze kupamiliki hapo. Na kama wakifika Kanaani, washughulike na mawe ya kuchorwa, zile sanamu zilizochorwa, sio sanamu za kawaida. Yale mawe sio mawe ya kawaida, ni roho, ni miungu. Inawapa nguvu wenyeji. Kwa fukuzeni wenyeji ili mmiliki hilo eneo nalowapeleka. Lakini nataka udake anaposema msipowaondoa hao mtakao waacha watakuwa kama sindano machoni mwenu, kama miiba mbavuni mwenu, watawasumbua. Kwa hiyo nachotaka tudili nacho, sitaki tudili na watu kuwafukuza. Nataka tudili na roho iliyo ndani ya watu. Kuna mtu anayenielewa? Kila mtu hapa na wenyeji. Kule ofisini ulikoenda, kwa mfano nimesema hapa tunataka tumtolee Mungu sadaka. Lakini kama kule ofisini tuliko hatujafanikiwa, huwezi kupata sadaka ya kuleta madhabahuni. Kwa shetani akitaka kupambana na wewe usilete sadaka hapa, ataanza na mahali unakofanyia kazi. Vita yako ya kwanza itakuwa ni akina nani? Wenyeji wa ofisini uliowakuta, waanzilishi waliopo pale. Umai kwenda mahali wanasema sisi ndio tulioanzishaga hapa, sisi ndio tuanzishaga ofisi hii. Kwa hiyo kufanikiwa kwako hakutegemei degree uliokuja nayo, hakutegemei masters uliokuja nayo. Unaweza kaa na masters ofisini, lakini mwenye certificate ana cheo na anapata hela kuliko wewe, lakini wewe una degree.
Sasa sisi ndio tuanzishaga hapa sisi. Haleluya. Hizo roho zipo mpaka kanisani. Haleluya. Kitakachofanya ufanikiwe sio kipawa tu. Roho ipi inatawala? Unaweza kaa na kipawa, unajiunga na kwaya, wenyeji wa kwaya anakukacha jicho moja tu. Sasa cha kufia humu nini? Huyo. Kwa swala sio soloist mzuri, una ubavu. Biblia yenyewe inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, sio legelege, wenye nguvu. Sio wenye vipawa, wenye nguvu. Kwa usiringie sauti, voko unayo, nguvu unazo sasa. Mwisho naishia kukaa bench. Voko unayo, wenyeji wameweka mguu. Sisi. Sisi. Haleluya. Usitutishie elimu. Elimu unayo mwenzangu. Roho, nguvu unayo sasa. Kipawa unacho, karama unayo, na mbaya lakini nzuri. Walokole na Wakristo hatuna dunia yetu. Tuna dunia hiyo hiyo ambayo ofisini kuna wachawi na waliokoka. Ulikoolewa kwenyewe majanga, mama mkwe mwenyewe mchawi konki. Ngoja nikanyage waya. Unajua kuvuka Yordan ni jambo moja, kufanikiwa Kanaani ni jambo lingine. Sasa nitoe mfano wa ndoa unaweza kaeleweka. Yordan ni harusi, Kanaani ndio maisha ya ndoa. Wengi mnawekeza kuombea Yordan, hamuwekezi kuombea Kanaani. Kwa hiyo wengi Yordan mmevuka, Kanaani sasa hivi unafikisha mpaka na macho sasa hivi ndio huyu huyu aliyeniambia mpaka kufa na kuzikana. Ulichokutana nacho Kanaani ni tofauti na ulichokuwa unakivukia Yordan. Wengine hawajanielewa. Angalia siku hizi tunawekeza kwenye nini? Kwenye sherehe, send off, kitchen party, harusi. Hiyo ni Yordan. Unafunga tatu kavu kuvuka Yordan. Huhangaiki na Kanaani. Angalia ajenda ya Mungu. Mungu anawaambia mtakapovuka Yordan. Hahangaiki kwanza na Yordan, anaangalia kule wanakoenda. Wanangu, shida sio Yordan mnaiogopa maji. Hiyo hayo maji mimi nitakausha sekunde. Ila maisha yenu ya milele yako kule, maisha ya kudumu yako kule Kanaani. Hapa Yordan ni dakika moja tu. Kwa msiwekeze Yordan, wekeza kule mnakoenda, kwa sababu ninavyoona sio kwa kawaida. Haleluya. Sio kwa kawaida. Sio kwa kawaida. Na wote wasomaji wa Biblia mnajua. Hata wapelelezi walipoenda kupeleleza nchi, Biblia inasema walikuja na taarifa mbili tofauti. 10 wakaja na taarifa, Biblia inasema taarifa mbaya. Lakini soma Biblia, haijasema taarifa ya uongo mbaya. Manake ni ya kweli, ila mbaya kuisikia. Kwa hiyo ilitakiwa tupeleleze kwanza tunakoenda, tujue roho inayotawala. Usiende kichwa kichwa, jifunze kupeleleza. Ile kwamba una kipawa sawa, ile kwamba una huduma nzuri sawa, ile kwamba ni mfanyakazi mzuri sawa, ile kwamba una masters hapana, haina shida, ile kwamba una degree hakuna shida, lakini cha kwanza peleleza ni roho ipi inayotawala. Kwa nini? Kwa sababu ukijua roho inayotawala ni rahisi kujipanga kwenda kupambana nayo. Kanisa la Bwana, haleluya. Sasa nimesema mfano wa ndoa. Ulikuwa unaomba upate mume, lakini ukuombea familia ya mume unayoiendea. Na hapa ndio tofauti ya wazazi wetu wa zamani waliooa na sisi. Zamani kijana ukitaka kuoa, swala sio la wewe kuoa. Swali la kwanza utakalopigwa, unaoa nyumba gani? Unaoa ukoo gani? Unaoa kabila gani? Swala unayemuoa ni mweupe, mweusi, utajua mwenyewe ukoo. Swala la si namba 8 haiwahusu wao. Ukoo, kabila gani unaoa? Sababu kila kabila lina roho inayotawala kabila. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Mfano wa Nyakyusa, unajua roho inayotawala wa Nyakyusa? Mwenyewe Mnyakyusa. Haya, tuchukue mfano. Mwanamke wa Kichaga. Unaomba Mungu, naomba unipe mwanaume wa Kinyakyusa, mrefu, mweusi, Mnyakyusa, mwenye hofu ya Mungu. Lakini hujui roho inayotawala Wanyakyusa.
Roho inayotawala Wanyakyusa ambayo iko tu ni kutaka kunyenyekewa. Yaani mwanaume akinyakyusa raha yake mke wake ampigie magoti, ugo nilendaga utwali nondaga ulinkafu ndikafu, baskeli nzima nzima, maparachichi mzima, bodaboda nzima nzima, kule migomba ijambo haijambo, ndaka hapo amepiga magoti nusu saa, ndaga ndaga. Haya, we Mchaga unaenda kuolewa na Mnyakyusa anataka upige magoti wakati kwenu wewe Mchaga na magoti mbingu na ardhi. Sio kwamba ni tabia mbaya, kwenu sio utaratibu wenu, ni kawaida. Mchaga umpigishe magoti nusu saa, ugonile ndaga ndaga, anapata wapi huo muda? Kichwa kinavurugika na hela na biashara. Kwa atakachowahi kuwahi ni hela, atakachofanya shimboni huyo. Habari ya magoti, endelea Mnyakyusa na magoti yako, lakini sisi swala magoti haliko. Sasa Mnyakyusa unaoa Mchaga, kama hakuna roho iliyopondeka ndani yake na asijue hii ni roho kamili ya kudili nayo, hiyo ndoa haifiki umbali mrefu. Sio swala la dhambi, ni roho tu, tabia ipo tu. Kwa huwezi sema ni dhambi. Ni roho tu, ni hulka ya eneo iko tu. Sasa zingine ni roho na tabia kabisa za uovu, wengine ni tabia za uzinzi, wengine ni tabia ya ulevi. Kuna kabila unajua sasa hii roho ya ulevi iko kabila hili, wala uhitaji tochi. Yaani hilo kabila ukimkuta ambaye hanywi wanamshangaa. Ni roho iko na hata akiokoka mwenye hilo kabila lenye roho ya ulevi, vita yake kubwa ni kuishinda hiyo roho. Atapambana we. Akiona tu kataska ni ile ya Yesu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke Baba. Kwake ni vita, ni bato rohoni. Hata kuna watu ambao tuna vipawa, tuna karama, tumebeba kusudi la Mungu, na kama tulivyoambiwa tuna habari ya kwenda kupeleka huduma na injili vijijini ili tuweze kushinda. Tushinde roho zinazozuia kwanza hapa. Tutakaposhinda hapa, kule tutapeleka injili, uchumi utakuwa, fedha tutaipata, miradi itafanikiwa. Wanaamini waseme amen. Sasa kuna roho za wenyeji, sio tu za eneo. Kuna roho za wenyeji la familia unayotoka, eneo unalo wewe tu, familia yako. Niwatolee mfano. Mimi huduma kubwa nilionayo ni kuimba. Mimi naweza nikaimba siku nzima, hata siku tatu. Sauti haikauki, itakauka ya kuongea, lakini sio ya kuimba. Yaani naweza hapa ikatoka, nikikaa pale imekauka, nikija hapa itatoka ya kuimba. Na tunaweza tukaimba hapa. Yaani hata sasa hivi tunaweza tukaimba sasa hivi, tukalala hapa. Kama mnabisha sema soon nianze. Kwe, mimi sichoki. Na sasa siwezi kujisifia, ni kitu neema iko ndani. Wala sio ya kujitahidi. Yaani sio kwamba ngoja nijitahidi. Yaani iko tu. Na hii sasa ni neema iko kwenye familia upande wa mama. Upande wa mama wote ni waimbaji wote. Mamangu alikuwa anaimba, akianza kuimba mpaka nywele zinasisimka. Na mjomba, mimi ni mtoto wa kiume wa pekee. Na upande wa mama wana kaka yao mmoja tu, huyo kaka yao huyo mjomba anaimba. Akianza kuimba mpaka nywele zinasisimka. Lakini angalia wapi wanaimbia? Sio kanisani, kilabuni na msibani. Anaimba lakini kilabuni. Mjombangu mimi alikuwa anunuaji pombe, anakunywa bure. Kwa nini? Wenye vilabu wanamgombania. Akishakunywa akalewa kidogo, alikuwa anatembea na vibuyu vile vya manyanga wanapigaga vizuri kenye chekeche chekeche chekeche, anatembea nacho kwenye begi. Akishakunywa lita mbili zile pombe za kienyeji, akishachangamka umuinue, anainuka mwenyewe anaanza kuimba chekeche chekeche, yesa bina keta kondonde chekeche chekeche. Waliokuwa wamekaa wanaanza kucheza, au waliokuwa vilabu vingine wanasema jamani, kwa Mwapwele kumendoga, twende, huyo anahama. Lakini wapi? Vilabuni. Sasa angalia, na mimi nimezaliwa kwenye hiyo familia, nikarithi kipawa roho sasa. Kwa hiyo sijakunywa pombe, sijaenda vilabuni, sijaimba msibani. Nilipokuja kanisani, nataka nimtumikie Mungu kanisani. Roho inayotawala kipawa inajaribu kuambia huku umekuja kufanya nini? Nyie mnaimbaga vilabuni na msibani, kanisani mnafanya nini? Kwa swala sio kuwa na voko. Kwa nikaja kanisani. Unafanya mazoezi wiki nzima, mwalimu wa kwaya anakupa mic usolo kwenye mazoezi. Unajipanga Jumapili nitasolo. Ukifika Jumapili, roho Ya wenyeji, ya ukoo wa mama inamuwai mwalimu. Mwalimu unayempa maiki unamjua, unamsikia. Huyu kazi yake ni kuimba vilabuni, sio kanisani. Kwa Jumapili ukifika tu unawahi, wakisema kwaya vijana wimbo, unawahi, si ulifanya zoezi, unawahi maiki. Unasikia tu mwalimu, mwalimu sama, Godian njoo samani. Naomba hiyo maiki mpe huyu. Unanyang'anywa wewe uliyefanya mazoezi wiki nzima, anapewa mtu ambaye hata kuimba hajui. Unajua vitu naihamishia wapi? Kwa mwalimu. Nadhani mwalimu anakubania. Rohoni nikasikia shida sio mwalimu, kipawa kilikotoka kinamilikiwa na Mungu yupi? Miungu inayomiliki kipawa. Babu mzaa mama alikuwa ndio kiongozi wa ngoma za jadi za Kinyakyusa, anaita mangoma. Na zile ngoma ili uimbe ni za maagano. Kwa hiyo kipawa kiliingia na maagano. Babu aliingiza kwenye maagano, ni Mungu ametoa kipawa, lakini shetani amekiwahi kakifunga kwenye agano. Kwa hiyo unajikuta una kipawa kuja kanisani hautoboi. Una sauti hauvuki. Unaishia tu kanisani, yani una sauti wewe, lakini hamna kinachokusaidia. Na Biblia inasema kipawa cha mtu kigeukapo humfanikisha. Lakini mbona havikutufanikishi sasa? Unapambana na watu, shida sio watu, roho. Nilikuwa na madeni, nina kipawa. Nilikuwa na maisha magumu, lakini na kipawa. Nilikuwa nalala na njaa, lakini na kipawa. Nilitengeneza maadui kuliko marafiki kwa sababu ya umaskini na roho ya madeni. Kwa kipawa nikawa nacho. Mwisho wa siku hata kanisani nikaacha kwenda. Kwa nini? Kipawa ninacho, madeni. Na nikaja kugundua madeni yenyewe ni roho ya baba. Baba alikuwa mwalimu, alikuwa na madeni, hajawahi kuonaga mshahara wake kesho hata siku moja. Kuna chenyewe nikabeba na kipawa cha madeni. Kwa nikawa na collaboration ya kilabuni na madeni. Kipawa kiko katikati. Mwisho wa siku unawezaje kwenda kuimba kanisani wanakudai? Maana nilikuwa seremala zamani. Wanaonipa kazi za useremala ni watu wa kanisani. Afu Jumapili unaanza kuimba Mungu ni mwaminifu mama. Sasa acha utapeli, leta hela yangu ya meza kwanza. Unaanza kuimba habari ya Mungu mwaminifu. Kwa kuliko kwenda kudaiwa ni bora nibaki wapi? Nyumbani. Kipawa ninacho, karama ninayo, roho inazuia. Ni mpaka nilipoingia kwenye maombi. Sababu ya muda mtapata nafasi wakati mwingine. Niliingia kwenye maombi ya kuvunja hiyo roho. Kwanza kukidisconnect kipawa na roho inayotawala kipawa kwa mama. Nikaingia kwenye maombi ya toba na rehema na kuachilia sadaka ili nivuke. Nikavunja hizo roho, nikavunja hiyo roho, nilivunja hiyo roho kufunga na kuomba usiku na mchana na kutoa sadaka. Mpaka siku moja nikakaa kwenye matuta ya shambani ninalia na Mungu, kama kipawa ni cha kwako, sibadilisha maisha yangu. Mbona kuna watu hawakutumikii wewe, wanamtumikia shetani, lakini wana magari. Mimi naimba kanisani, kwa naimba kwa ya nne zote wananiambia naomba utusaidie sauti ya tatu, nawasaidia. Lakini baada ya kuimba sijui nauli ya kutokea kanisani kurudi nyumbani. Na kuna siku moja nilikuwa wakati naimba kwaya hapa pa Dar es Salaam, kuna siku nilikuwa sina nauli, nilikuja hapa nikaimba kwaya Kariakoo, kurudi sina nauli ya kurudi, nikatembea kwa mguu. Kumbe jangwani kuna vibaka, na nilikuwa nimevaa vizuri, wakajua nina hela, wakanipiga mtama, leta hela. Nikamwambia hivi, nyie mnadhani ningekuwa na hela kwa akili yenu? Najua kabisa hapa mna vibaka wapo, niache kupanda daladala nipite hapa? Mpaka nimepita mjue sina hata mia. Nilikuwa nimebeba kibegi, kufungua kibegi wakaona Biblia na tenza rohoni. Walinichapa makofi ya hasira ikaongezeka, unatembeaje hapa bila hela? Sina hela ndio sina kitu, lakini nimetoka kanisani. Nimwambia Mungu, kama kipawa ni cha kwako, badilisha maisha yangu. Badilisha. Kuna watu wanaimba nyimbo hazina ujumbe, lakini wana magari. Yo yo, bumper to bumper, yo, wana magari. Si tuko kanisani tuna henya, tunaruka mastepu, majasho yanatoka. Ukitoka hapa uko hoi, nauli ya kurudi nyumbani huna, kipawa unacho. Niliomba baada ya yale maombi kwa mzigo, baada ya maombi niliomba kwa mzigo na kutoa sadaka. Nakumbuka siku moja Mungu akanisemesha, umevuka. Nikasikia tu umevuka. Nikasikia tena umevuka. Unajua baada ya yale maombi ndio kwa mara ya kwanza niliitwa kuimba praise team ya Mwalimu Mwakasege. Kwa mara ya kwanza. Kutoka kubaniwa kanisani mpaka kuimba mbele ya watu 5,000, 6,000. Kwa mara ya kwanza. Lakini hicho kipawa nimekaa nacho miaka mingapi? Sasa angalia.
Roho inayotawala eneo inaweza kukuvuruga mpaka unafanya vitu ambavyo hutakiwi kufanya. Nimesoma mpaka elimu ambazo sikutakiwa kusoma. Nimesoma agriculture wakati mimi na kilimo mbingu na ardhi. Nikasoma human resource, nikasoma IT, nikashoot video, mikanda ya video ya watu. Nimeharibu mikanda ya watu. Sasa hivi nahubiri Injili. Kushangilia ni rahisi, lakini angalia hilo roho ilivyonizungusha. Imenizungusha kwenye kilimo we, ikanizungusha kwenye IT we, imenizungusha huko kote nazunguka. Ni adui anaficha kile ulichokibeba kisije kana matunda. Yamkini bila yale maombi hata wewe usingenijua hapa niliposimama, usingeniona, ningekuwa naimba Bongo Flava na ningekuwa yamkini nimeshakufa. Lakini kwa neema ya Mungu akasikia nilichoomba, akanivusha na kipawa kinakuwa. Hata sasa sijidhani kwamba nimefika, bado kuna mahali naelekea, lakini kuna mahali amenitoa mpaka amenifikisha. Yule aliyenitoa umbali huu, hata ninakoenda nitafika. Na mimi nakuombea mtu mmoja uliye mahali hapa, Mungu akutoe kwenye roho za wenyeji wa familia zinazozuia vipawa, zinazozuia kazi zako, zinazozuia huduma yako, zinazozuia elimu yako. Wanaamini waseme amen. Sasa angalia, sikuishia tu kupata nafasi ya kuimba kwa Mwakasege. Nikaenda Marekani kwa kuimba, nimeenda Ujerumani kwa kuimba. Hivi unavyoniona hapa, wiki iliyopita nilikuwa Kongo. Wakati niko kwenye ndege nikawa namtafakari Mungu, kutoka kuwa na madeni mpaka kushift ndege, maana nilipanda ndege tatu hapo Kongo. Kwa nikatoka Bunia, Bunia mpaka mji mwingine, kutoka mji mwingine huko kwa Kongo nikaja Kampala, Kampala nikaja Dar. Sasa nikiwa kwenye ndege nabadilisha ndege na flashback, narudisha mkanda wangu nyuma. Alafu sio tu narudisha mkanda wangu nyuma, namkumbuka mjomba wangu alikuwa anaimba vilabuni. Angejuaga neema ya wokovu asingekuwa anaimba vilabuni, angekuwa na yeye anapanda ndege na nisingepata shida kuanzisha huduma. Haya, ajenda ya kwanza. Ajenda ya kwanza, shughulikia madhabahu na sadaka zinazowapa nguvu wenyeji, zinazofanya vita na kusudi la Mungu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21 mpaka 39. Ajenda ya pili, nitavifafanua vyote kwa wakati mmoja. Ajenda ya pili, shughulikia sauti zinazowapa nguvu wenyeji wa mji. Shughulikia sauti zinazowapa nguvu wenyeji wa mji na kukuzuia kutimiza kusudi la Mungu lilolibeba. Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 mpaka wa 16. Ajenda ya tatu, shughulikia nafasi, manake position, na viti walivyokalia zinazowapa nguvu wenyeji wa mji kuzuia kusudi la Mungu lilolibeba. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na kitabu cha Wakorinto wa Kwanza 16 mstari wa 8 mpaka wa 9. Na Zaburi 44 mstari wa 5 na wa 6. Ajenda ya mwisho ya 4, ondoa uvuli ulio juu ya wenyeji wa mji unaokuzuia usiweze kustawi. Kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 6 mpaka wa 9. Zaburi 47 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kwa nini wenyeji wengi wa mji wana nguvu? Nguvu inatokana na madhabahu wanayoabudu, madhabahu wanayoitumikia. Mahali popote ukiona mwenyeji ana sauti, maanake kuna mahali ana chanzo chake cha nguvu. Sasa usishughulike na yeye kwanza, shughulika na kule anakopatiaga nguvu. Nguvu ya madhabahu. Kuna mahali wanakopatiaga nguvu, wana in charge. Kwa lugha ya mtaani ambayo sio nzuri, wanasema usiongee na mbwa, ongea na mwenye mbwa. Tafuta mbwa anatokaga wapi, nani anamtuma? Kuna anayemtuma, kuna mahali anapata nguvu. Sasa kwenye kitabu cha Wafalme ni habari ya Elia. Biblia inasema Elia alikuwa peke yake, lakini manabii wa Baali 450 wako pale. Afu Elia akasema, hebu sasa leo tutoe sadaka. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndio Mungu atakayemwabudu hapa. Wale manabii wa Baali hawakukataa. Unajua kwa nini hawakukataa? Walikuwa wanamwamini Mungu wao Baali huwa anajibu kwenye sadaka. Kwa hiyo swala la wao kutoa sadaka ilikuwa ni utamaduni wao. Ndio maana hata makanisani nasemaga ni ngumu sana kumfundisha mtu ambaye kwa asili Kwao walikuwa wanatoaga sadaka kwa miungu mingine. Ukimwambia toa sadaka kanisani, anaona kama adhabu, anaona kama anashurutishwa, kwani sio yeye. Kuna watu hata ungehubiri mpaka kesho swala la sadaka, huku ndani kuna msimamo wa miungu ya kwao. Kwa ukisema toa sadaka, wanataka kula hela zetu, wanataka kula. Sio yeye, ni ile roho inayomtawala. Haoni kama kanisani kuna sadaka inaweza kujibu. Hawa jamaa walisema, alafu angalia Biblia inasema nini? Wakati anawaambia Elia, mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Ikiwa Baali ni Mungu mfuateni, kama huyu Mungu aliye hai ni Mungu mfuateni. Biblia hawalinyamaza kimya. Unajua kwa nini walinyamaza? Hawakuwa wana sita sita, walishaamwaga Mungu ni Baali na wanapeleka na sadaka, wana uhalali naye, wamemwona akifanya. Kwa hiyo ile vita haikuwa ya Elia na manabii wa Elia. Ile vita ilikuwa ni kati ya Mungu wa Elia na Mungu anaitwa Baali. Na nguvu iliyokuwa inampa Baali sababu ya kutawala ni madhabahu aliyokuwa nayo. Na ukisoma Biblia, Biblia inasema nini? Walipoanza kutoa sadaka, unaona wale wa Baali hawakuhangaika kujenga madhabahu. Kwa nini? Ya kwao ilikuwa tayari ina uhai, ipo tu. Angalia Elia cha kwanza alichoanza. Biblia inasema akatengeneza madhabahu ya Mungu iliyokuwa imevunjika. Kwa ya Baali ilikuwa imetengenezeka, ya Mungu imevunjika. Kwa Mungu huyu alikuwa na nguvu, anatawala. Kuna watu hapa, wewe ndio uliokoka peke yako. Familia nzima hawajaokoka. Angalia vikao vya familia, maamuzi mengi yanategemea gani? Ni mambo ya waganga. Maana ndio wanakopatia nguvu. Sasa swala sio uko peke yako. Tutasimama kama Elia alivyosimama mbele ya manabii 450 akasema na ijulikane leo kwamba we ni Mungu uliye hai. Wanaamini waseme amen. Na si mnajua mwaka huu ni mwaka wa kung'ang'aniana viti. Mungu mwenye nguvu ndiye atakayetawala. Sasa eneo moja hapo ambao tunafeli sisi, sadaka. Kule wakiambiwa toa mtoto uliyemzaa, anatoa. Huku sasa. Haleluya. Jumapili iliyopita ulitoa buku. Iliyopita ile buku. Ile nyingine ile buku. Ile tena nyingine ile buku. Ulifiwa buku. Ukapata mtoto buku. Ukaolewa harusi buku. Ukafiwa buku. Ulipata wateja buku. Hujapata wateja buku. Umefilisika buku. Umepata kazi buku. Umepandishwa cheo buku. Umefukuzwa kazi buku. Umepata safari ya kikazi buku. Hata ninapohubiri nasema endelea mtumishi, lakini buku yenu iko pale pale. Yaani endelea. Hata baba alikuwa anafundisha hapa, ila alisema sadaka ya uwekezaji. Mmoja sasa, endelea baba, buku yenu iko pale. Anaweza kakauka mpaka na sauti, lakini kuna watu wana msimamo, ni roho. Akiwa na 2000 kuitoa. Samani, una buku buku mbili hapo, una buku change. Kwa nini? Miungu ya kwao imeweka oda. Mtumikie Mungu lakini sio kwa hela. Mtumikie Mungu kwa kucheza sifa, ila sadaka. Kwani shetani anajua ukitoa sadaka kwa uaminifu, anajua utakuwa na sauti. Suleimani mwenyewe anasema hekima ya maskini haifanyi nini? Haisikilizwi. Hela inaletaga sauti. Unajua kwa nini kazi ya Mungu haiendi? Hela. Wapendwa, hatuna hela. Na tukipata zenyewe matatizo, Mungu anakuwa mwisho buku. Hakuna kitu kinanitiaga hasira. Na moja ya maombi ambayo mimi nilimwambiaga Mungu, nimwambia Mungu nataka nikutumikie, sio kimaskini. Nataka niwe na hela. Yesu moyoni, hela na akili, vitatu. Yale mambo ya kusema ni ngumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, sio mimi. Mimi nitakuwa na hela na Yesu na mbinguni naingia. Naenda. Haleluya. Haleluya. Naenda, haleluya. Nalipenda li Petro. Nikifika mbinguni nitalitafuta li Petro mpaka nilikute. Si ilikuwa lichaga lile. Alipoitwa Petro, cha kwanza alichouliza nini? Na kufuata Yesu napata nini? Tumalizane kabisa. Habari mimi naacha kuvua samaki na kufuata wewe, nazunguka na watoto Yesu. Tumalizane baba. Yesu asema mara 100 duniani na kisha sasa kama ni hivyo baba twende. Koko tunakwenda baba, twende. Twende. Haleluya. Mwangalie taja, nimwambie tafuta hela. Hii habari ya sindano achana nayo. Tafuta utakatifu na hela. Hii Unajua hayo magari hatutakiwa kufanyia harambee. Hatukutakiwa kufundishwa mpaka na vifungue. Ida hela. Hela. Niliona timu moja ya mpira hapa Tanzania, tajiri wake anasema nimewekeza bilioni 80 na hajapata hata 100. Amewekeza bilioni 80. Nikajiuliza, Mungu, ningeconvert bilioni 80 nilete kwenye ufalme wako. Ai, ningepiga injili mimi. Sasa njoo kanisani sasa. Mpaka tupige mikwala, toa toa. Bwana majeshi asema usipotoa utalaaniwa. Na mwisho tunazalisha mpaka na unabii. Naona katika ulimwengu wa roho. We moyoni husikii. Kwa nini gari unadhani amesemeshwa baba peke yake? Kuna watu mlipewa picha humu hapa na uhakika. Picha mnayo. Mungu aliwasemesha. Neno likitoka kwenye madhabahu inaenda kwenye mioyo ya watu. Biblia inasema hamtafundishana mjue Mungu, kila mtu atamjua. Maono ya madhabahu yanaambukizaga mpaka kwenye mioyo ya watu. Kuna watu mpaka ulikuwa unaota unahubiri huko kwenye gari, ulionaga ndoto, haujaambiwa na askofu. Wewe ukadhani ni ndoto tu, Mungu anapeleka ujumbe. Sasa mpaka upigwe mikwala. Hata kutoa tu ushauri. Kuna mtu umeokoka hapa na ni mzaliwa wa kwanza, wewe ndio mkubwa kwenu. Lakini angalia kama kwenu wanakusikiliza. Usikilizwi, una hela. Unajua kunena kwa lugha lakini hela. Hata vikao vya familia hawakuambii. Unaambiwaga tulikaaga. Wanakuletea maamuzi. Kwa sababu gani? Ndio maana mimi ninachukia umaskini. Nachukia umaskini kama ninavyochukia dhambi. Haleluya. Nachukia umaskini kama ninavyochukia dhambi. Nachukia. Na kwa nini nachukia umaskini? Sitaki hela kwa ajili ya anasa, hela kwa ajili ya huduma, hela kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nilimwambia Mungu nikienda kwenye huduma sitaki niage mara mbili mbili. Yaani umeshahudumu umeshuka hapa. Sasa ndio naondoka baba. Amen, amen. Mazito matatu kwa mtumishi, kwa uende kwa amen. Lakini baba ndio naenda, ndio naenda. Sasa amen, amen. Mazito matatu jamani. Lakini kumbe sina nauli. Nimwambia Mungu huduma ya namna hiyo sitaki. Nikienda kwenye huduma kama nina gari na mafuta ya kwenda na ya kurudi. Kama ni ndege na tiketi ya kwenda na ya kurudi. Kama ni basi na tiketi ya kwenda, nikimaliza inayo ya kwangu hapa. Sadaka ikitolewa hiyo ni sadaka ya watu kwa Mungu kwa sababu ya huduma ambayo Mungu amesema nifanye. Kwa hiyo ni wao na Mungu, sio na mimi, na Mungu. Lakini sasa vita ni hiyo madhabahu. Sasa moja kingine sauti. Kuna watu ambao kwenye maeneo wana sauti. Anaweza siwe na cheo lakini ana sauti. Kanisa la Bwana, haleluya. Mnamfahamu Yezebeli? Si tunamfahamu Yezebeli kwenye Biblia? Alikuwa na cheo gani Israeli? Hakuwa na cheo. Alikuwa ni mke wa mfalme anaitwa Ahabu. Lakini angalia Biblia inasema nini? Elia alivyoua manabii wa Baali, Ahabu mfalme akapeleka ujumbe kwa Yezebeli. Ahabu, Elia ameua manabii wetu wote. Biblia inasema Yezebeli akamtuma ujumbe akasema, miungu yangu inifanyie hivyo na kuzidi. Anayetoa hiyo oda sio mfalme, sio katibu kata, sio mwenyekiti wa kijiji, ni mtu aliye na sauti kwenye taifa lakini hana cheo. Kuna watu ambao wana sauti kwetu lakini hawana vyeo. Leo tunanyamazisha hizo sauti. Wanaosababishaga matokeo sio watu wengi, ni wenye sauti. Anakatokea mtu huyu mmoja akasababisha wote wakamfuata. Sasa bora awe na sauti kwenye kusudi la Mungu. Wengi tuna wengi wenye sauti ya upande wa shetani. Sasa tugome, wanagoma. Tuache, wanaacha. Lakini walio na sauti kwa Mungu ni wachache. Kwenye familia yangu zamani nilikuwa nadharauliwa sana. Lakini baada ya kupata angalau 200 natuma. Siku hizi hamna kitu kwenye familia kinafanyika mpaka wanipigie. Samahani, umemwambia Godi? Lazima niambiwe kwanza. Alafu naambia baba unasemaje baba? Alafu naambia baba ni mkubwa kwangu. Tumwambie baba. Unayeambiwa baba sio mkubwa. Una sauti kwa sababu ya La mwisho tunaomba tunasema nini? Ondoa uvuli. Tuondoe nini? Tuondoe nini? Na utisho. Karibu na Joshua akasema ikiwa Bwana atatufurahia Tukaingia ile nchi ikawa ya kwetu. Ule uvuli uliokuwa juu yao unaotutishia Mungu anauondoa, na ile mijitu tulikuwa tunaona inatutisha itakuwa chakula kwetu. Na mimi natangaza kwenye hii madhabahu mchana wa leo, ule uvuli uliokuwa juu ya wale wa ofisini wanatishia nafasi yako, Bwana anauondoa, Bwana anauondoa. Nasema Bwana anauondoa ule utisho kwenye eneo la biashara, utisho wa kichawi, utisho wa miungu, Bwana anaondoa. Sema anaondoa, sema anaondoa, sema anaondoa kwa jina la Yesu. Wanaamini waseme amen. Sema ninaondoa tena, sema ninaondoa tena, sema ninaondoa tena. Waambie watu wawili watatu, sema ninaondoa. Unaweza kusimama ukawaambia na wengine, sema leo tunaondoa ule uvuli wa kichawi. Waambie watu simama, simama, waambie watu tunaondoa ule uvuli wa kichawi unaozuia kusudi la Mungu. Tunaondoa ule uvuli wa kiganga unaozuia watumishi wa Bwana wasiwe na uchumi mzuri. Waambie watu wawili watatu, kama naamini mwambie na mwingine, mwambie na mwingine tena na mwingine, mtangazie na mwingine, hata kama yeye haamini, acha atembelee imani yako. Mwambie leo tunaondoa ule uvuli uliokuwa unatutishia, ule uvuli unaokuwa unaogopesha. Oh, tunasema kama karibu kuanzia sasa tutakapotoka kwenye ibada hii, kule kazini, ile mijitu itakuwa chakula, ile mijitu itakuwa chakula. Kule kwenye eneo la biashara, wanaotumia uganga na uchawi ili kuloga biashara zetu, ule uganga wao tunaondoa, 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 tunaondoa kwa jina la Yesu. Wanaamini waseme amen. Wanaamini waseme tena amen. Sema nitakuwa na sauti juu ya mji wangu, nitakuwa na sauti juu ya ofisi yetu, nitakuwa na sauti juu ya familia yangu, nitakuwa na sauti kule sokoni, nitakuwa na sauti kule ofisini, kwa jina la Yesu. Wanaamini waseme amen. Wanaamini waseme amen. Kila madhabahu, sema kila madhabahu, sema kila madhabahu zinazozuia kusudi la Mungu, kila madhabahu zinazozuia uwekezaji wa Mungu, leo bomoka, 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 bomoka. Haya, bomoa, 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 bomoa. Rikandarabasaka, rikenderebo sandaraba, rikandaraba kolia. Usibembeleze, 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 usibembeleze. Piga, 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 piga. Walio na hasira ya Mungu hawabembelezi. Walio na hasira ya Mungu wanavunja, wanabomoa, wanavunja, wanabomoa, wanavunja, wanabomoa. Nyamazisha na zile sauti. Ndio, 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 ndio. Walikutishia wakasema tuone kama mtaolewa. Wakakutishia kwa sauti zao wakasema tuone kama mtapandishwa cheo. Tengua maneno yao, futa sauti zao, na wewe jitangazie kwa imani, nitaolewa, nitazaa, nitapata kazi, nitapandishwa cheo, nitainuliwa, kipawa changu kitachanua, ninavunja na rekodi. Ndio, endelea kwa dakika chache. Ndio, ndio, ndio. Lala nione watu wanaomba. Ukiona kusikia kuomba kwa kutoka kwenye viti, toka. Piga dakika chache, ndio, kabla baba hajatupa mwongozo hapa. Piga tena kwa dakika chache, piga tena kwa dakika chache, piga tena kwa dakika chache. Nguvu za giza, hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu zinazotokana na madhabahu ya Kichaga, ya Kipare, ya Kihaya, ya Kinyakyusa, ya Kisukuma, hiyo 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 madhabahu ya Kipare, hiyo madhabahu ya Kiha, hiyo madhabahu ya Kihaya, hiyo madhabahu ya Kinyakyusa, ya Kibena, ya Kikinga, inayozuia kusudi la Mungu, inaanguka, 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 inaanguka. Ndio. Inua mikono yako mbili juu. Inua mikono yako mbili juu. Haya maombi hatunong'onezi. Ni kama tunamwambia shetani, ama zako ama zangu. Yesu leo lazima ashinde. Nimezuiliwa, sasa inatosha.
Nilivyouzunguka mlima huu sasa inatoa. Tumeshuhudia wengine wakitoa sadaka kwenye hii madhabahu. Unatamani moyo sana, mimi nikipata hela nitatoa sadaka, lakini umekuwa na vita kubwa kwenye uchumi. Maanisha leo, nataka nihesabu mpaka tatu. Utaita damu ya Yesu kwa nguvu. Hiyo damu ifanye kazi tatu. Itakase. Kazi ya pili ikafanye vita na hiyo miungu. Kazi ya tatu ikalipe fidia ya sadaka zilizotolewa. Kama alitoa makafara ya watu, si tunatoa kafara ya damu ya Yesu. Kama alitoa kuku, si tunatoa damu ya Yesu. Kama alitoa mbuzi, si tunatoa damu ya Yesu. Kama alitoa kuku, tunatoa damu ya Yesu. Kama alitoa kondoo, si tuna mwana kondoo mzuri kuliko wa kwao aliyechinjwa pale msalabani, iwe fidia. Na ya tatu, ya nne, kazi ya hiyo damu ikafanye vita na waliokaa kwenye kiti wanaozuia wewe kutimiza kusudi la Mungu. Aidha wawe na sauti au wana mamlaka, wanajivunia kiti. Peleka damu ya Yesu. Kuna hesabu mpaka tatu. Inua tu mikono yako juu. Asikutoe kwenye reli, wahudumu wataendelea hapa. Utaita damu ya Yesu kwa nguvu na ipeleke sasa kwenye madhabahu, hiyo ni za familia, kule ofisini. Wewe unajua kule ofisini kuna wachawi. Peleka damu, usigombane na watu, peleka damu. Ndio. Moja. Ndio. Jiandae na ijulikane leo. Mbili. Ndio. Roho Mtakatifu anza kupita. Roho Mtakatifu anza kupita. Na hiyo damu, na hiyo damu, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti. Wengine wamefungwa mikono, wengine wamefungwa miguu, wengine wamefungwa tumbo la uzazi ili wasifanye kusudi la Mungu. Wengine wamefungwa mikono ili wasishike hela. Kila hela wanayoshika inapukutika. Hiyo damu inaanza kufanya vita hiyo. 2:30, jiandae. Utaita damu ya tatu mwicho. Haya, jiandae, jiandae. Tatu, ita. Ita hiyo. Ita yo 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 yo. Ita yo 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 yo. Peleka yo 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 yo. Peleka yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye mikono. Hiyo yo yo inapita. Hiyo inapita. Fire! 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 Pigana hiyo vita hiyo hiyo hiyo. Hiyo damu kwenye madhabahu za wachawi, ndio. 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 Maanisha. Endelea, maanisha. Maanisha, usisubiri mtu mwingine kukuombea. Omba, maanisha, peleka damu ni silaha. Damu ya Yesu ni silaha. Damu ya Yesu ni silaha. Damu ya Yesu ni silaha. Hiyo inavunja vunja. Hiyo inavunja vunja. Hiyo inavunja vunja. Hiyo inavunja vunja. Hiyo roho ya Yezebeli, hiyo roho ya Yezebeli iliyokupelekea tangazo, hiyo tunaipiga, tunaipiga, tunaipiga na moto, na moto. Ndio, endelea, ndio.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.